Karibu katika YouTube channel yangu ya HightopTech na mimi ni Musa Kadir. Leo nimekuandalia somo muhimu sana na somo ambalo watu wengi nadhani watanufaika nalo la kurudisha au kuhakikisha unapata data katika flash ambayo kompyuta imekulazimisha kuiformat. Sometimes natokea unaingiza flash yako ambayo ina data ukitarajia kufungua na kuifanyia kazi, lakini kompyuta inakwambia format the flash. Kidogo inakuwa ni ngumu na wengi tunakuwa frustrated kwa sababu unapo format unafahamu kwamba unaenda kufuta kila kitu na mule ndani kunakuwa na data ambazo unazitaka. Hivyo basi mara nyingi wengine tunalazimika kuformat, wengine tunaacha. Lakini ukweli ni kwamba nataka kukujuza kuwa ipo njia rahisi mno ya kuhakikisha kwamba hizo data zinabaki na unafungua hiyo flash bila ya kuformat. Ungana nami katika somo langu hili hatua kwa hatua ili nikuonyeshe njia rahisi zaidi ambayo pengine hujawahi kuifahamu. Utakachokifanya, utakwenda katika flash yako kama hivi ninavyoonyesha flash yangu. Utakuta ukiifungua unaambiwa format disk. Utaacha kama mimi nilivyoacha hapo. Utakachokifanya ni hichi kifuatacho. Utalazimika kwenda katika CMD. CMD utakwenda kwenye search, utaandika CMD na jitahidi kuandika. Unapokwenda CMD andika administrator, right click, run as administrator ili iwe rahisi. Imefunguka hiyo as administrator. Utaandika check disk katika mfumo ambao upo kwa ufupi CHKDSK, yani check disk, alafu utaangalia herufi ya flash yako, yani drive yako ina nini. Hiyo ya kwangu mimi ina E, kwa hiyo nitaweka E alafu nitaweka full colon mbele. Wewe utaangalia ya kwako kama ni E au F utaweka hiyo, alafu utaweka slash R, utaacha space, utaweka slash F, utaweka space, utaweka slash X, alafu utabinya enter, itakuja kama hivyo ilivyokuja kwangu. Kila kimoja kati ya hizo kodi kina maana yake, nitakutajia kwa haraka haraka. Hiyo slash R maana yake ni recover, itakwenda kurecover zile vitu ambavyo vina hitilafu katika flash, na F itakwenda kutafuta wenyewe wanaita bad sectors, na X itaforce flash yako kutoka, yani kudismount ikiwa imemaliza hii process. Nimebinya enter na ina search. Tayari imemaliza. Ikimaliza hapo, ukiangalia nimejaribu kuifungua flash, lakini kwa kuwa huku CMD sikufunga imekataa kufunguka. Inatakiwa ikimaliza percent unafunga CMD alafu unakuja kufungua. Hapo imefunguka na ndani kuna faili langu ilo hapo lipo. Najaribu kukagua vitu ambavyo vimo ndani ya flash yangu, kweli vimeonekana kama vinavyoonekana hapo. Nadhani nimefanikiwa kuifungua flash ambayo nilitakiwa kuiformat kabla. Ipo njia nyingine una uwezo wa kutumia, uta right click flash yako kama unahisi tabu kutumia code, haswa kwa wale ambao wanatumia Windows 10. Uta right click, utaenda property, alafu utakuja hapo, utakwenda kwenye tools, alafu utakwenda check. Check hapo, kibinya check, itakuja scan and repair. Utaklik hiyo scan and repair, itakuwa ni mbadala wa kutumia zile code, lakini zaidi kwa wale ambao wanatumia Windows 7. Lakini zile code ni nzuri zaidi kuliko hii kwa sababu zile zipo in detail, lakini kama huwezi unaweza kutumia njia hii ya ku right click, utakwenda property, Alafu utakwenda tools, utarepair flash yako. Asante sana kwa kubaki nami katika channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuja katika channel yangu, basi nakuomba usisahau kulike, kusubscribe na kushare video yangu ili uweze kunisupport nipate nguvu ya kutengeneza video nyingine kwa ajili yako, ili tunufaike sote, mimi na wewe kwa ujumla. Asante sana kwa kubaki nami. Chao.